Mwezi huu mwanzo mwanzo nilikuja na mnyapio unaomhusu bodyguard wa Prince Dully Sykes aliyekuwa anailalamikia familia ya Superstar Barnaba kwamba eti mdogo wa kiume wa Barnaba amemtorosha binti wa Arafati anayesoma form 2. Kama unakumbuka, Barnaba alijibu hivi:
Kama ni mambo ya familia, nazungumzia kifamilia sana, na hao wote ni wadogo zetu, watoto wetu. Frank ni mtoto wetu. Tukio lililotokea na mtoto wa Arafat labda ni naye ni mtoto wetu. Arafati ni ndugu yetu, wewe Sudi ni ndugu yetu. Vizuri, vitu vya watoto vinapotokea kwa watoto kwa watoto, familia zinakaa chini vinazungumza.
Sasa za kunyapia nyapia, mwanzo msichana alikuwa anatoroshwa kidunchu kidunchu, ila sasa hivi ameondoka kimoja, hajarudi mpaka leo. Msichana hajarudi nyumbani kwao. Inasemekana eti yupo na bwana Frank. Tusikitike kidogo jamani, tusikitike sana.
Halo.
Arafati Ngumi Jiwe, ndugu yako wa damu hapa Soudy Brown.
Nambari 1. Ah, niambie Sudi vipi?
Arafati, vipi mtoto wako amerudi nyumbani?
Ah, mtoto wangu hajarudi mpaka leo bwana Sudi bwana.
Ana umri gani?
Ana umri wa miaka 15.
Yuko form ngapi?
Yuko form 2 ndugu yangu Sudi.
Du, kwa hiyo sasa hivi karibu mwezi yupo nje ya nyumbani.
Yaani huwezi amini Sudi, yaani jana tulikuwa Tandale tunaenda kumtafuta. Anapigiwa simu Frank, Frank anakata simu. Wakati Frank tunajua mambo yote anajua Frank. Anapigwa simu Frank anakata simu.
Da, yani huyu Frank anamharibia jina sana kaka yake Barnaba.
Mpaka sijapata mtoto wangu, huwezi amini. Ila rabi yake ipo Kimara.
Superstar Barnaba mkimcheki anasemaje?
Barnaba mimi siwezi kuongea naye, Barnaba anaongea na mama watoto wangu. Mimi siwezi kuongea naye bana, tutakuja kugombana.
Ambapo amejibiwa vipi mama watoto sasa?
Ah, yajua mwenyewe maamuzi yake, maana mpaka leo yani ndo kapagawa mwenyewe, sielewa, lakini ndio hivyo bwana Sudi, mtoto wangu mpaka leo hajapatikana. Mtoto wangu wa pekee.
Mtoto ana simu
Hana simu.
na hajawasiliana chochote na nyie wazazi wake.
Yo bwana wewe. Yaani wewe mimi Sudi yani, apige hata simu. Lakini kiukweli kabisa roho yangu inaniuma sana. Mtoto wangu wa pekee sana Sudi.
Yule Frank hakujui wewe vizuri eh?
Yule mtoto ananijui vizuri yule mtoto yani. Yaani yule mtoto ananijui vizuri.
Ajui profile yako yule.
Wewe mwache mtoto yule. Yaani wewe tulia tu.
Ajui mititi uliowahi kuituliza mbele ya Dully Sykes. Ajui uwezo wako wa kupigana na watu 30 kwa mpigo.
Analifahamu itakuwa. Analifahamu.
Au siku hizi umepungua makali ndio maana watoto wanakuchezea.
Sijapungua makali, makali yako vile vile Sudi bwana. Mtoto mdogo tu lakini sijaonana naye.
Ukionana naye itakuwaje?
Anajua Mungu.
Bodyguard wa Superstar Dully Sykes Arafati Ngumi Jiwe akanipenyezea namba ya mdogo wake na Superstar Barnaba anaitwa Frank Barnaba. Nikaipiga simu.
Halo.
Halo Franki.
Halo.
Mambo vipi?
Safi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Uko wapi?
Ongea na nani sijui?
Unaongea na kaka yako hapa, Rais wa Wambea Soudy Brown. Nimekupigia bwana kuhusu mtoto wa Arafati Ngumi Jiwe Franki, ujue unamharibia jina kaka yako, ujue. Kwichi kwichi kwa wanafunzi haitakiwi, na kesi ikienda mahakamani ujue utachezea mvua miaka 30 jela, ujue. Ujipange mapema kuishi gerezani. Halo Frenki. Frenki Barnaba. Kama upo naye hapo mtoto wa Arafati Ngumi Jiwe, naomba umpe simu niongee naye. Halo Frenki. Frenki Barnaba. Sasa